Habari ndugu mtazamaji wa Shutikali TV, jina langu ni Ayubu Michael, niko hapa kuletea habari za kimichezo za kimataifa na habari ambazo nilikuwa nazo hivi leo katika meza yangu. Wayne Rooney aizungumzia Tanzania na Juan Mata amkaribisha Romelu Lukaku kwa aina yake. Mpenzi mtazamaji wa Shutikali TV, nikianza na habari ya Wayne Rooney, timu ya soka ya Everton inatarajiwa kuwasili jijini Dar es Salaam nchini Tanzania asubuhi ya Jumatano Julai 12, ambapo itatua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere ikiwa pamoja na star wa soka wa England Wayne Rooney. Wayne Rooney mwenyewe ameshasema kuwa anaisubiri kwa hamu safari hiyo ili afike Tanzania na kupata nafasi ya kujuana vizuri na wachezaji wenzake wa timu hiyo. Rooney amesema hii itakuwa mara ya kwanza kutua nchini Tanzania, lakini anaamini safari itakuwa ni nzuri. Ikumbukwe kuwa Everton inakuja nchini kwa udhamini wa kampuni ya SportPesa na itacheza mechi ya kirafiki dhidi ya Gor Mahia ya Kenya Alhamisi ya wiki hii kwenye uwanja wa Taifa uliopo Temeke. Na katika mchezo huo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu mtazamaji wa Shutikali TV, habari nyingine ambayo iko mezani mwetu ni Juan Mata amkaribisha Lukaku kipekee muda mfupi baada ya kutambulishwa kuwa mchezaji wa Manchester United. Romelu Lukaku amekaribishwa kwa staili ya kipekee na mchezaji mwenzake Juan Mata. Katika vyumba vya kubadilishia nguo, Mata alivaa viatu vya Lukaku ambavyo ni vikubwa kwake na kuweka picha mtandaoni kisha akiandika, "Karibu Romelu Lukaku aka mzee wa viatu vikubwa." Lukaku anavaa viatu zaidi ya namba 13.5 wakati Mata ni namba 7, hivyo aliyovaa vikawa ni kama vimemvaa. Kumbuka kuwa wawili hao wamewahi kucheza pamoja katika kikosi cha Chelsea. Ndugu mtazamaji, endelea pia kutufuatilia ili upate habari mbalimbali kupitia tovuti yetu ya www.shutikali.co.tz na katika mitandao ya kijamii Instagram shutikali_tz, Facebook na Twitter Shutikali. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Shutikali TV. Asanteni sana.